Wale ambao wanaishiki kwa mikumbo, yaani kuna watu wanaishiki kwa ushauri wa wenzao. Umewahi kuona? Anataka kufanya maamuzi, anasubiri shoga yake akamshauri. Vidada hivi. Shoga yangu njoo nishauri. Ukishaanza hivi unaanza kusikia Bwana ndani anakuongoza. Fanya maamuzi haya, fanya maamuzi. Ndio unasikia mtu anasema Mungu ameniambia. Aianziage madhabahuni. Unaanza kukaa naye kwanza. Kwa sababu haiwezekani wewe kule umetoka unapepeta tu miguu yako babani, unakuja hapa tunasema jamani tuite uwepo wa Bwana. Roho Mtakatifu kakaa pembeni sasa nini? Unajua Bwana jamani, yani lazima tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuangalia. Yani kama angekuwa na uwezo wa kuambia na jamaa sasa nyie, anadanganya huyo. Yani hata hajawahi kukaa na mimi hata mara moja. Yeye ni kona baada ya kona baada ya kona, huduma baada ya huduma baada ya huduma, kazi yake kutoa mapepo tu. Umeona sasa tunavyokuwa na sarakasi nyingi sana kwa Mungu. Tuliwahi kutafakari muda mrefu na rafiki yangu mtumishi Simfukwe, tukasema fikiria huko mbele za watu, unasema Roho Mtakatifu ameniambia niwaambie hivi, alafu Roho Mtakatifu anatokeza mwenyewe anasema nani amekwambia? Alafu na hao watu wa huko wanaona kabisa mimi sijakwambia, alafu anaondoka. Utabaki na watu hapo eh? Kwa nani yuko tayari kudanganywa? Huko utapata maelekezo. Mstari wa 6 umeuona pale, mstari wa tena yale maelekezo aliyopewa yalikuwa na details, amepewa mpaka jina la mtu. Mimi nikaa nasoma hii mistari nasema kama Biblia iko hivi, kama Roho Mtakatifu yuko hivi, tunakosea wapi? Kujua mahali pa kuishi tunakosea wapi? Kujua mke wa kumwoa tunakosea wapi kama maisha hayako hivi kwenye Biblia? Mtu anapewa details kwamba yule mtu anaitwa Petro na kwamba yuko wapi, anapewa mpaka location, yuko Yafa. Itakusaidia kujenga mahusiano. Details, Mungu amekuheshimu. Na siku hizi watu wanasemaga natafuta connection, connection, mwisho inakuwa connection. Utatafuta connection mpaka utazipata, mpaka utakutana na vitu vya ajabu sana. Hizo connection. Unahitaji kwanza na Roho Mtakatifu. Hujasoma kitabu cha Isaya? Anasema nitainua watu kwa ajili yako, yani kwa ajili yako wewe. Alafu anasema na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako wewe. Haujioni ulivyo special kwa Mungu? Yani anakuinulia watu. Unatafuta kazi, unabanana na Mungu. Mungu anakuconnect. Unajua Mungu akiconnect, hakuna mtu atapata utukufu ila Mungu peke yake. Hiyo watu hawaamini kwa sababu watu wavivu saizi wanawahi kila kitu, wanawahi. Maisha ya chap chap. Biblia yenyewe hawasomi. Askofu mmoja aliniambia akasema, Mungu akujalie mtumishi wa Mungu, hiki kizazi chenu hata Biblia hakisomi. Kikisoma Biblia kikisoma mstari mmoja kwenye Biblia kikiona mrefu kinakata. Kizazi chenu kinasema huu mstari mrefu sana, kata. Wanaondoka na kile kimstari kifupi, wanaondoka nacho. Watu hawana neno. Baadaye akamwelekeza ule mstari wa 9, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri kukaribia mji, Petro alipanda darini kwenda kuomba yapata saa 6. Sema saa 6. Sema saa 6. Petro naye alienda kuomba saa 6. Kwa hiyo angalia, huyu alikuwa na kikao chake na Roho Mtakatifu huku, ameambiwa habari za nani jamani? Za Petro, si ndio jamani? Na Petro naye huku Roho Mtakatifu alivyoona hawa wanakaribia, na Petro alikuwa na msimamo wa kutokubaliana na wale watu, Roho Mtakatifu akaenda kumkonyeza Petro, twende kwenye kikao, twende kwenye kikao haraka, twende kwenye kikao, twende kwenye kikao, kuna kitu nataka nikwambie. Ndio ukisoma kuanzia ule mstari wa 9 anasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Ndio unajikuta unasikia mguso kwenda kwenye muda wako na Bwana. Asante. Kwenda kuomba yapata saa 6. Na alipoanza kuomba, Biblia inasema akazimia. Njaa ilikuwa inamuuma, akazimia. Ikawa vile anasubiri waandae ugali, ugali umechelewa, akapigwa nusu kaputi na Bwana. Akashushiwa kitambaa kutoka mbinguni, kile kitambaa kina wanyama wa aina mbalimbali, anaambiwa inuka, chinja ule. Akasema siwezi kula Bwana, mimi sijawahi kula vitu ambavyo ni najisi. Kile kitambaa kikaenda, kikarudi tena mara ya pili, wakabishana hivi, mara ya tatu wakabishana. Jamaa alikuwa na msimamo na mapokeo yule.
Lakini Mungu alikuwa anataka aifungue huduma yake, kwa sababu alikuwa na huduma kubwa ambayo inatakiwa iwahudumie mpaka watu wa mataifa. Yeye ndiye alikuwa amebeba majibu mpaka ya Kornelio, lakini alitaka kuyakatalia. Hapa nakwambia kitu cha muhimu sana. Kuna mambo unapomuomba Mungu, Mungu hatoi mbinguni kwa sababu kuna watu walishakula gharama. Jamani, kuna mtu mmoja ananisikia? Kuna mtu mmoja ananisikia? Kuna watu walishakula gharama, wako humu duniani. Hayo maombi unayoomba wewe unarudia, wao walishaomba. Mungu alishashusha mbinguni, yako ndani ya mioyo yao. Wale watu wamebeba sehemu ya maisha ya watu wengine. Wewe ukienda kuomba, Mungu anachokifanya hashushi kutoka mbinguni, anakukutanisha na huyo mtu. Inaitwa divine encounter au divine appointment. Anayetengeneza ile appointment ni Roho Mtakatifu. Watu wa namna hiyo ni wa muhimu kwenye maisha yako kukutana nao. Anaweza ikawa ni kwa ajili ya kazi, anaweza ikawa ni kwa ajili ya huduma, anaweza ni kwa ajili ya nini. Ukikutana naye huyo mtu unajikuta unapiga hatua nyingine kwenye maisha yako. Ndio watu hao. Lakini wote lazima wana vikao. Kornelio ana kikao na Roho Mtakatifu, Petro naye ana kikao na Roho Mtakatifu. Petro alipobishana na Bwana, alipobishana na yeye kwenye muda wake akati anautumia na Bwana vile, ameomba ameomba, bado hajamuelewa Bwana. Yale maono anamchanganya. Akwenda kuambia kanisani kwamba kuna maono nimeona mchungaji na mimi ananichanganya. Kwa sababu ukienda kumwelezea hivyo mchungaji maono ambayo wewe anakuchanganya, mchungaji anamchanganya zaidi. Kaa nayo mumo ndani, kaa mumo ndani. Akakaa ndani. Akakaa chini wakati anatafakari. Na mimi nataka nikuongeze. Ukiona umesoma neno hujaelewa, umeomba hujaelewa, umeona umefanya hujaelewa, usitoke kwenye kikao na Bwana. Usiwashe simu. Tumia muda kutafakari. Kutafakari ni mlango wa Roho Mtakatifu kusema nawe. Wakristo wengi ni wavivu, hawataki hicho. It is a doorway of the Spirit. Kutafakari. Wakati akiwa anatafakari, nafikiri mstari wa 17 au 19 pale, Roho akasema naye kuna watu watatu, na yeye akampa details. Kuna watu watatu wako nje wanakutafuta wewe, fuatana nao, ni mimi nimewatuma. Ndio naye akatoka. Akasema Roho Mtakatifu ameniambia amewatuma kwangu. Maana mimi nilikuwa siwezi kukubaliana na nyinyi, lakini ameshaniambia, amenionya. Niambie mmekuja kwa ajili ya nini? Roho Mtakatifu alimwambia nimewatuma, lakini hakumpa details zote. Akasubiri na wao wamsimulie kidogo, na wao wakamsimulia kidogo. Ndio akawachukua, akachukua na watu sita, wakaenda kule kwa kina Kornelio. Walipofika kwa kina Kornelio, kuna mtu mmoja tuko pamoja jamani? Sante Yesu, sante Yesu. Walipofika nyumbani kwa kina Kornelio, hawakusema waanze ibada saa 5, walisubiri muda ule wa ushirika wa saa ngapi jamani? Saa 9, kwa sababu ni mlango. Ile saa 9 walipokutana pale, ndio Petro amefika pale, wakampa nafasi aanze kuongea. Wakati anaanza kuongea, Roho Mtakatifu alikuwa na ushirika na nani? Na Petro. Roho Mtakatifu wakati anaongea, Roho Mtakatifu wakati Petro anaongea, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, wakajazwa Roho Mtakatifu, maisha yao yakabadilika. Uzuri wake Kornelio alikuwa amekusanya na ndugu zake wengine ambao ni jamaa zake. Yaani yeye amekula gharama ya kukaa kwenye maombi siku zote, wenzake wa familia wanakula kula tu, lakini yeye ameingia gharama. Sijui unanielewa kitu ninachokwambia kidogo, unaelewa kidogo? Usishangae Mungu anapokukamata wewe ndio unafunga mifungo mingi nyumbani kwako. Funga huko mbele unabeba majibu yao. Funga wewe, funga na kuomba. Mungu atahakikisha vitu vingi wewe unavifahamu kwenye nyumba yao na utakuja kuwa msaada kwenye maisha yao. Amewakusanya na jamaa zake, baadaye maisha yao yakabadilika, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakawa watu wapya, maisha yao yakabadilika, kikawa ni kitu kipya kwenye jamii yao. Kornelio akaanza mahusiano mapya na Roho Mtakatifu, na hili jambo lilikuwa ni mlango wa injili kwenda kwa watu wa mataifa.